Huko Nakuru ni kwamba kulikuwa na furaha katika kitengo cha kujifungua katika hospitali ya Nakuru Level 5 baada ya mwanamke mmoja mwenye umri wa miaka 31 kujifungua watoto wanne pacha. Susan Kipkemei alikuwa amefahamishwa na madaktari kwamba angejifungua watoto watatu pacha, lakini kwa mshangao tarehe 31 Disemba alijifungua watoto wanne. Mwanahabari wetu Catherine Imraget na taarifa hiyo kwa kina.
Susan Chepkemei, mama wa wasichana sita sasa, hakuweza kuficha furaha yake baada ya kujifungua salama watoto wanne pacha, wote wasichana, kupitia upasuaji tarehe 30 Disemba mwaka jana katika hospitali ya Nakuru Level 5. Chepkemei anasema alitarajia watoto watatu pacha kulingana na ripoti ya madaktari.
Wakati nilianza clinic, nikatumwa scan, wakaniambia ni watoto watatu.
Mama na watoto wote wako salama, ingawa watoto wachanga watawekwa kwenye kiangulio au incubator kwanza, kulingana na wauguzi katika hospitali hii.
The four babies were extracted and they were admitted to the NBU because of the prematurity. But so far they are doing well and they are being monitored closely. We are monitoring the weight, we are monitoring their feeding, and also we are doing counseling for the mother, both psychologically, and we are taking care of the mother.
Licha ya furaha kemkem aliyokuwa nayo, Chepkemei ametoa wito kwa Wasamaria wema kumsaidia kuwalea wanawe.
Kama mi mzazi wa watoto hawa wanne na wengine wawili nyumbani, kenye naweza taka munisaidie ni diaper, nguo za watoto na vitu zenye watoto wanaweza tumia.
Chepkemei ana watoto wengine wasichana wawili. Sasa kwa jumla amefikisha watoto sita sasa, ambao amewataja kuwa baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Catherine Imuragit, KTN, Nairobi.
Naam, katika masuala ya afya ni kwamba aina mbalimbali za saratani zinasalia kuwa